Mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Uzalishaji Mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMAJKT, Brigedia Jenerali Petro Ngata, kwa niaba ya mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa na afisa mtendaji mkuu Meja Jenerali Rajab Mabele, leo tarehe 1 Septemba 2025 ameongoza maafisa, askari, watumishi wa umma na waombolezaji kuaga mwili wa Koplo Nasoro Juma katika viwanja vya makao makuu ya shirika Mlalakuwa jijini Dar es Salaam.
Koplo Nasoro Sadik Juma alijiunga rasmi na Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania JWTZ tarehe 1 Juni 2012. Alifariki tarehe 31 Agasti 2025 kwa ugonjwa akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali kuu ya jeshi Lugalo. Wakati wa uhai wake alikuwa mtendaji hodari na mwenye nidhamu katika eneo lake la kazi.
Marehemu Koplo Nasoro Juma alizaliwa tarehe 22 Machi 1992 katika kijiji cha Umkishenye, wilaya ya Bukoba, mkoani Kagera. Hadi umauti unamfika, marehemu Koplo Nasoro Juma alikuwa akihudumu katika kampuni ya usafi na unyunyiziaji dawa ya SUMAJKT. Koplo Nasoro Juma atazikwa tarehe 2 Septemba 2025 katika kijiji cha Kiaka, wilaya ya Bukoba, mkoani Kagera. Na hivi ndivyo mwili wa mpendwa wetu marehemu Koplo Nasoro Juma ulivyoagwa hapa katika viwanja hivi vya makao makuu ya SUMAJKT Mlalakuwa jijini Dar es Salaam na kuelekea katika wilaya ya Bukoba mkoa wa Kagera kwa ajili ya mazishi. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amina. Nikiripoti kutoka katika viwanja hivi vya makao makuu ya SUMAJKT, ni mimi Koplo Steven Mapunda na hii ni SUMAJKT TV.